Sometimes wa Makonde wakorofi kinoma noma. Unajua kwa nini? Ni baada ya ilo dongo ambalo alikuwa ametupiwa na Rayvanny, at the end of the day akaja kuonyesha ubabe wake. Unajua amefanya nini Harmonize? Na kusogezea hiyo story ya kwamba ameingia kwenye page yake ya Instagram akaweza kupakia tu moja kati ya ujumbe kwamba yeye bana yuko zake busy, akaeleza ya kwamba kudumisha muungano ni baraka, lakini pia ni kuyaenzi maono ya viongozi wetu waliotengeneza muungano. Kama kijana Mtanzania najivunia bara na visiwani. Oya, it is time for Zanzibar music. Akaweka kimoji cha Tanzania pamoja na Zanzibar muungano, akasema I'm going the studio next week with my brothers and sisters, akawataja #BerryBlackFamily, lakini pia akaenda official Lalitol and Baby J Zanzibar na Sultan King TZ. Unaona sasa, kwa watu wakasema kabisa kwamba okay, Konde Boy sasa hivi tunasema is featuring Berry Black, Sultan King pamoja na Baby J, akasema time for Zanzibar music. Ndivyo ambavyo caption yake ilikuwa inajieleza. Sasa watu wakaanza kusema kiukweli, kama ni ngumu ni ngumu tu, lakini pia huyu kijana ana kiburi, ana jeuri, ndio tunakubali kwa sababu tumeona yeye ameamua zake kuonyesha ya kwamba anyway, kuachilia mbali kwamba kuna album ya Kili ya Chidi pamoja na album ya Angela na ya kwake High School Music, lakini bado anazidi kuonyesha kiburi kabisa ya kwamba it's fine, yani kila kitu kiwe tu hivyo, lakini bado anatamani aendelee kufanya vizuri, unaona Lakini pia anatamani sana aendelee kujikuza kimziki, aunganishe muungano, kwa sababu ameona tu kwamba watu wanafanya makolabo, lakini bado hatujaiunganisha hapa kibongobongo nyumbani kama nyumbani. Lakini tulimuona pia alikuwa kwenye MTV Base Live kabisa, watu wakasema ise, mbona kama Harmonize Kinge kinapanda kinoma noma, unajua zile watu wakawa wanazungumza, lakini at the end of the day na pia tukaweza kupata kujifunza kitu kutoka kwake. Hiyo sio kesi, ameonyesha jinsi gani ambavyo anatamani afanye vizuri, nami nimekujuza kabisa ya kwamba anaingia studio, anaenda kurekodi ngoma. Sisi tutasikiliza tuone itakuwaje, maana ana ngoma mbili tayari amezirekodi hajaachia. Ana #Attitude Remix ambao ndani yake ni sifa kedekede za Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi wake kiujumla, lakini pia ana ngoma nyingine ambayo ameweza kutuonyesha ile ambayo alikuwa ana shoot kule Nigeria, hiyo pia tunaitegemea, lakini pia ndio hiyo nyingine ambayo anataka akaifanye huko Zanzibar, tutategemea pia. Hii pia itakuwa ya kwanza ama zote hizo ziko tu ndani ya High School Music Album? Anaamua tu kututia matumbo joto, kutuonyesha tu ile tuka attention, hawana tusumbua kichwa. Hatujamuelewa ni kipi ambacho anakitaka huyu Konde Boy ambaye amezidi kutusumbua, lakini pia anaonyesha kama anao jeuri sana, ndio maana ajibu kama kawaida yake tumemzoea. Sio kwamba hatojibu, Konde Boy atajibu, lakini kwa sasa hivi hataki kutafutia watu kiki. Ndivyo ambavyo huwa anazungumza na ndivyo ambavyo huwa anajaji yeye kwa namna yake. So ameamua kukaa kimya, lakini anayo maana yake kichwani ya kwamba at the end of the day atakuja kujibu. Hatujui atajibuje, lakini sisi tuko mkawa kula, tunasubiri tu ajibu, alafu tusogeze tuendeleze hiyo moja kati ya dongo kubwa ambalo wametupiwa na msanii ambaye alikuwa ni best friend kabisa. Ndio maana tunasema kikulacho bwana kinguoni mwako. Hii ni hatari na nusu, hatujajua atafika wapi, lakini sisi tunataka mziki mzuri. Nimekueleza from the beginning, tunatamani tuone bifu lao likiwa ni la maisha, liishe kabisa, lakini tu wahakikishe kabisa kwamba hilo bifu wanalielekeza kufanya mziki mzuri na kukuza mziki wa Kitanzania uendelee kukua zaidi, watuletee tuzo ama awards mbalimbali kutoka moja kati ya tuzo kubwa zinazotajwa ulimwenguni kama Grammy, lakini pia na awards nyingine tu nyingi. Lakini cha muhimu sisi waweze kutupeperushia bendera yetu ya kibongobongo zaidi, tujulikane kabisa kwamba tunafanya mziki mzuri ambao sio copying and paste. Ndicho ambacho sisi tunakihitaji. Lakini wasanii kama design fulani hivi wanajisahau, alafu wanaelekeza nguvu zao zaidi kwenye mabifu ambayo hayawasaidii kitu chochote. At the end of the day wanakuja kupotea kabisa kwenye game, lakini pia wanaua na mziki, ambapo hichi ndicho ambacho kilifanywa na wasanii wa zamani ambao walikuwemo, lakini sasa hivi wamepotea kwenye masikio yetu na tumewasahau kabisa. Yani wamebaki story kwa sababu tu ya bifu ambazo zilikuwa hazijengi bali zilikuwa zinabomoa. The same way kwenye industry ya Bongo Movie, ndivyo ambavyo tutazungumza tu uhalisia kwamba imekufa kwa sababu ya bifu ambazo zilikuwa zinabomoa na sio kujenga. Mimi ni entertainer wako ni na unafanya kusubscribe na kutana na notification, lakini pia comment yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika hii jamii ya kizazi hiki kipya cha industry ya muziki. Bye bye.